Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah ala kulli hal.
Mzima?
Alhamdulillah, sina neno.
Wapendao hawana neno.
Hawajambo. Wa Mombasa kwema, Dar es Salaam shwari, Dodoma swafi, Nairobi ni sita, hawana neno.
Naam.
Maana mashangazi, bibi zangu, mababu hawana neno.
Naam. Nzuri. Nimeipenda hiyo.
Wamoji tetee mapema sije tukaingiza kitu sicho.
Nakujua. Wajua sasa tumefika mahali Kenya hii
Naam.
Naam.
ni kutumia ubongo. Tulikuwa tunafikiri kwamba bongo ni wa Tanzania tu.
Ndio.
Hasa kama rais katuangusha. Kuna kijiwizara hakutaja. Na umeona hata magazetini ya East Africa na ile AG. Yeye amekuja kuzungumzia Kalonzo nini, umemsikia?
Naam, naam.
Sasa inafanya Lusweti akija hapa namsikia habari za Satisia, watu Busia wamefanya maandamano. Watu wanachoma bendera za UDA ati waziri ya babu asipopewa. Haya, saa 10 nikasikia na huko Kilifi pia wamefanya maandamano, Aisha Juma asipopewa. Kisa na maana unajua kuna kijiwizara hiki kimoja bado
Kimoja
Imebaki
hakijajaza.
hakijapata mtu.
imesalia.
Angejaza kabisa kabisa.
Nakhumicha watu wake hawajaandamana eh?
Sasa labda atakuja nao saa 12.
Oh.
Kulikoni bosi wangu?
Mchezo nafurahi sana, lakini kabla hujaanza michezoni,
Naam.
Naam.
kuna binti yangu anasoma pale chuoni Dodoma.
Naam.
Sasa amenitumia swali, aliuliza, mimi namuuliza kama watu wawili Mbaru kuna Bili wanaweza wakafanya kazi maalum kwa muda wa siku 2
Ndio. Ndio.
Naam.
na saa 1.
Naam.
Je, wakiwa wanne wataimaliza kwa muda wa siku ngapi? Maana wawili wanachukua na saa nzima.
Siku mbili na saa nzima.
Sasa wakiwa wanne je?
Hapo si ni una nazikumbuka sabati hizo.
Unakumbuka hizi sabati hizi?
If 10 people can complete a piece of
Can do.
A task.
work or a task within 2 days, what of 11 people?
Ndio.
Wewe ungejibu vipi?
Nazikumbuka sana. Mwanangu pale si ni hesabu tu. Nahitaji board masio.
Okay.
Hiyo unachukua tu siku mbili unazigawanya mara 4.
Basi jibu alionipa mnataka kulisikia?
Asemaje?
Hebu kazime mic.
Bo, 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 bo.
Bo, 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 bo. Tungekuja nazo mwanangu.
Mavuvuzela yale yanahitajika.
Wajua nimemwachia na bili ile.
Mavuvuzela yanahitajika. Mimi pia nilimwachia Muhsin.
Muhsin.
Tena nilipompatia toka alipiga bo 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 bo.
Tara kaza nalo.
Nikasema ingekuwa nacho maandamanoni hapa. Haka ingeenda nacho maandamanoni. Kanajua
Vitoto hata kwenye magari navisikia.
haki ya Mungu.
Mwanangu.
Unasema alisema no problem solving.
Problem solving. Suluhu tunayo. Sasa bwana, hata kabla ya waziri wetu mteule hajapigwa vetting ile
Naam. Msasa ule na bunge la kitaifa.
na darubini wamwangazie, tayari umeona vijana Gen Z wanawasaidia ile kamati maswali.
Naam. Naam. Ndio. Yes.
Aliandika mzee wangu Machoka jana kwamba tutatafuta app ambayo itakuwa ikidelete yale mambo tumeyasema kwenye mitandao.
Naam.
Uliona kama zile kauli za Joho jana wakati wake ule, Oparanya akisema yake ya kusema,
Bwana e. Bwana e.
Hata Riggy G mwenyewe, Ruto mwenyewe, nani huyu Ichung'wah.
hata Riggy G, umeona Ruto sasa, Ichung'wah, umeona sasa amejitokeza, watu wamejitokeza wakafufua jezi za waziri wetu wa michezo.
Bwana e.
Wanasema ni shabiki, alimradi ni shabiki wa Man U, sisi hatuna neno.
Hatuna shida naye.
Aje mashabiki wa Man U wamefurahi, umeona zile jezi.
Hatuna shida naye.
Gor Mahia pia wametafuta jezi akiwa na timu ya Gor Mahia.
Ala.
Wanasema huyu ni shabiki wetu wa Gor Mahia. Wengine wakaleta zile video alipokuwa majeruhi, unakumbuka?
Usishike, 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 usishike.
Basi, Yani Gen Z tayari washafanya vetting, wameleta yake akiomba msamaha.
Amesema poleni jamani.
Kwa hiyo hata kama ataulizwa kule bungeni nini, mimi niliomba msamaha.
Kuna kitu.
Leona Rocho akisema kwamba huwa anapiga naye boli, ni player mzuri sana.
Kuna yeye, kuna timu ya Seneti na kina Cheruiyot wale, mchezaji mzuri sana.
Naam. Bunge FC. Mzuri. Kuna kitu umetaja hapo Gor Mahia. Lile basi mambo yake shwari.
Sasa kabla sijakujibu hilo la basi, huko bungeni kuna swali ameulizwa kabla.
Naam.
Hebu.
I seek a statement from the chairperson of the Departmental Committee on Sports and Culture on the following. Number one, plans that the Ministry of Sports, Arts and Culture, in consultation with the Ministry of Education, has made or is making to ensure that the players have the opportunity to take their exams at a time that does not conflict with their participation in the World Cup. And number two, the measures being taken by the Ministry of Sports, Arts and Culture and other stakeholders, including FIFA, to ensure that the team goes back to camp For readiness and preparation. I thank you.
Manake sasa ataanza kubeba mzigo uliokuwa waziri Ababu.
Naam.
Maana ni kizaazaa, wizara ya michezo atakuja tueleze na elimu.
Naam.
Maana mashindano ya kombe la dunia yanafanyika Oktoba katika Jamhuri ya Dominika.
Ndiyo.
Na amejitokeza Marion Serenge, mmoja wapo wale wachezaji alituzwa juzi na waandishi wa habari za michezo SJack. Babake pia alikuwa mchezaji maarufu sana Fred Serenge, amechezea timu ya taifa, amechezea Tusker, ametoka kwenye familia ya wanamichezo.
Naam.
Marion akasema yeye yuko radhi kwenda Jamhuri ya Dominika, mtihani ataufanya hata mwaka ujao, na hii ni chance, nafasi kubwa sana ya kunadi kipaji chake, na huenda akapata academy kama alivyokwenda Aldrine Kibet kule Hispania.
Ya kipekee. Ndio. Naam. Naam.
Kwa hiyo unaona hapa kuna kizaazaa, utakuwa ni mwezi huo wa mtihani.
Ndio.
Na 80% ya wachezaji wa under 17 ni wanafunzi wa kidato cha 4.
4. Naam.
Hayo yapo, tunasubiri tuone yatamalizika vipi. Sasa bwana, nikupeleke Olimpiki.
Ndio.
Naam.
Imechezwa mechi ya maajabu jana, Argentina na Morocco.
Na Shujaa. Oh, na Morocco. Oh, ile kabumbu.
Kabumbu.
Yes.
Sasa ikatokea kutokea wachezaji wakaondolewa uwanjani karibia saa kurudi ikaenda VAR, bao likaondolewa.
Naam. Saa zima. Bwana, ilikuwa tutu.
Lile
Issue ilikuwa ni nini?
lile la Argentina.
Ndio.
Maanake wanasema alikuwa ameotea mfungaji wa lile bao. Na waliposawazisha lile bao ikatokea kama tafrani. Wakaanza kurusha vya kurusha kwenye benchi lile la Argentina, kwa hali ya usalama wakatolewa uwanjani.
Naam.
Sasa imezua mdahalo mkali na Argentina mechi ilishia 2-1, walipoteza kwa Morocco. Sasa wamejitokeza watu kule Argentina wanasema mwanzo tunacheza wapi? Ufaransa.
Naam.
Na huku huku Ufaransa ndiko unakumbuka Enzo Fernandez juzi ameshinda Copa America.
Bwana.
Akazitoa kauli
Ambazo si kauli nzuri.
zionekane za ubaguzi wa rangi wachezaji wa usuli wa kutoka Ufaransa.
Naam. Afrika.
Afrika.
Naam.
Kisha wakasema kwa hali hii hata kina Messi wamezungumza, yani ile mechi mimi naona kwa kiasi fulani imechafua kabumbu la Olimpiki.
Ndio.
Maana tunajua Olimpiki huwa wanachukua vijana wasiozidi miaka 23.
Ndio.
Isipokuwa wachezaji watatu. Ndio maana Morocco umemwona yupo Ashraf Hakimi.
Hakimi, naam.
Yeye ndiye nahodha wao. Utaona wazee kama wale huwa wanaruhusiwa kuja.
Ndio.
Kwa hiyo ni mambo ambayo yanazungumzwa mpaka sasa hivi.
Kwa hivyo imechafua kabumbu ile.
Imechafua. La kwanza. Pili, wajua timu yetu ya raga ya Shujaa ilianza mechi jana.
Tena ilianza kwa uzuri sana bwana.
Sasa wanasemaje? Imeaga mashindano hata kabla ya sherehe za ufunguzi. Wajua sherehe za ufunguzi ni kesho saa 2:30.
Nimeona nyumbani washarudi bwana.
Mbona wamefika mapema bwana?
Ferdinand Omanyala ataipeperusha bendera yetu na Triza Tuka.
Naam.
Shujaa kundi lao la ba. Wajua walikuwa ni makundi matatu. Position 1 and 2 mnaingia robo finali na wale wa nafasi ya tatu bora wawili. Sasa mechi ya kwanza jana tumpigwa na Argentina 31 kwa 12.
33-1 12. Naam.
Kisha saa 2 nimeifuatilia Argentina, sikuitizama. Saa 2 nimeitizama hiyo dhidi ya Australia.
Naam.
Tulianza vizuri sana. Kuna wakati tulikuwa 7-7, tumepiga try moja, wao moja, conversion tukapiga 7-7, lakini wakajisahau kidogo wakapoteza, wakapigwa 21-7.
Ndio.
Sasa mechi ambayo kwa ingetuweka mashindanoni labda ile best third ni dhidi ya Samoa.
Naam.
Nilikuwa naitizama katika chumba cha habari.
Ndio.
Tumpigwe 26-0. Yaani kuna baadhi ya wanariadha hawajatoka Kenya.
Kupiga hata moja.
Ndio. Lakini naam,
Wajua kama wale wa mbio za marathon, maana wa mwisho watakwenda baadaye, hawajatoka Kenya.
Shujaa washaaga mashindano.
Sherehe za ufunguzi
Hazijafanya.
Hazijafanywa.
Na unajua Olimpiki ukitolewa una muda wa saa 48 kufunganya virago.
Ndio uende.
Wewe wafanya nini hapa? Wafanya nini?
Kuna ngoje ngoje kidogo yafike katikati.
Wangojani? Labda sasa kwa gharama yako. Umeelewa? Kwa gharama yako na shughuli zako, lakini kwa mujibu wa timu za taifa
Oh. So ile list ambayo ilikuwa tunataka tuambiwe, ile list walikuwa wanaenda pia inabidi masaa 40 na nini ama wale
list tulipewa.
List ipo.
List ipo.
Paruanja.
Bili ni broad based government. List ipo, ilitolewa bili na uliona. Sasa liache hilo kabla sijaondoka.
Naam.
Mipira zaidi ya 200,000 ya kondomu.
200,000
Wanariadha wakifika mahali kama pale, kuna mahali panaitwa village, the athletes village, mahali wanakaa na wanaishi
Mahali wanapokaa na kulala.
200,000. Sijajua
Nimeona vitanda viko vizuri, lakini tatizo ni cha mtu mmoja mmoja.
Kumbe wewe umeona mbele wakati mimi ningali hapa, wewe umeona kitanda. Kila laheri.